Ishu ni kuhusiana na kesi kati ya Mheshimiwa Baba Levo na msanii Wakazi. Wakazi kutakiwa kumlipa Mheshimiwa Baba Levo kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania kutokana na ile kumchafua na kwa tuhuma ambazo alikuwa amezielezea Wakazi hapo mwanzo. Wakili mwandamizi Sudi Zidadi, hii taarifa ya maamuzi ambayo tunayaona tena kwamba inatakiwa Wakazi alipe shilingi milioni 100, unaweza ukatuelezea vipi ambao hatufahamu zaidi masuala ya kisheria?
Haya yaliyotoka juzi ni maamuzi madogo. Tutambua kwamba hapo awali kulikuwa kuna kesi ya msingi kati ya Baba Levo na Wakazi. Mdai anapopeleka malalamiko yake mahakamani katika zile hatua za awali, basi ana jukumu la kupeleka wito kwa yule mdaiwa. Sasa katika hii issue ya Wakazi, baada ya Baba Levo kuwa amefungua kesi, walimpelekea summons au wito kwa Kiswahili, walimpelekea upande wa pili ambao ni upande wa Wakazi. Sasa ikaonekana kwamba wakamkosa Wakazi yuko wapi, Wakazi hakuweza kuhudhuria. Baada ya kuwa ameshindwa kuhudhuria na taratibu zote za wito zikafuatwa kisheria, mahakama ikatoa maamuzi kwamba ile kesi ya msingi isikilizwe upande mmoja. Kwa ile kesi ya msingi ambayo Baba Levo alishinda milioni 100, ile ni kesi ambayo ilisikilizwa kwa upande mmoja. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema expert judgment. Ilisikilizwa upande mmoja kwa sababu Wakazi hakuweza kuhudhuria baada ya kuwa ameitwa mahakamani, hakuweza kupata haki yake, hakuweza kujitetea kwa sababu summons zilipelekwa na yeye hakuweza kuhudhuria mahakamani. Aidha alipokea ama alikosekana kabisa sehemu alipo, lakini taratibu zilifuatwa. Baada ya taratibu kufuatwa, mahakama ikatoa amri kwamba ile kesi ya msingi itasikilizwa kwa upande mmoja. Kwa kesi ya msingi ilisikilizwa kwa upande mmoja, Baba Levo ajitetea, akapeleka ushahidi wake. Mwisho wa siku tukaona kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetoa maamuzi yake na Baba Levo akawa ameshinda kulipa milioni 100, na Wakazi akatakiwa pia amuombe radhi kwenye umma, aombe radhi Baba Levo. Sasa baada ya yale maamuzi kutoka, kwa sababu maamuzi ya upande mmoja yanapotoka, sheria inampa haki yule mdaiwa kupeleka maombi madogo ya kuiomba mahakama kwamba naomba mahakama haya maamuzi ya upande mmoja, expert judgment, iyaweke pembeni, mimi inisikilize sababu zangu, kwa nini sikuweza kuhudhuria, kwa nini sikuweza kuhudhuria kuja kujitetea. Sasa kitu ambacho kilichofanyika, Wakazi na timu yake walipeleka maombi, walipeleka mahakamani pale pale kwenye mahakama ile ile mbele ya hakimu yule yule ambao alitoa yale maamuzi, kuiomba mahakama kwamba yale maamuzi ambayo yalitolewa pale awali yawekwe pembeni, alafu Wakazi apate haki ya kusikilizwa. Lakini sasa mahakama yenyewe ili iweze kukubalia, iweze kuweka yale maamuzi pembeni, yategemea na sababu za msingi, tunasema sufficient reason, kwa nini wewe hukuweza kuhudhuria wakati shauri, wakati umewekewa summons. Sasa kwa mujibu wa hii hukumu ambayo imetoka, alipeleka maombi yake akaweka sababu zake kwa nini hakuweza kuhudhuria na mahakama ikamsikiliza. Lakini mahakama inavyoonekana, mahakama haikuweza kujiridhisha, kwa sababu ili mahakama iweze kukupa kuyaweka pembeni yale maamuzi, lazima uweze kuridhisha mahakama kwa sababu za msingi, kwamba sikuweza kuhudhuria mahakamani sababu hizi na hizi na hizi na hizi. Sasa mahakama ikija kuona kama hizo sababu ni za msingi, zina mashiko, mahakama inaiweka pembeni yale maamuzi, alafu inaamuru ile kesi ya msingi irudi nyuma, iende ikaanza na kusikilizwa upya. Hapo hiyo hatua sasa watu wote watasikilizwa. Sasa katika maombi haya madogo ambayo Wakazi aliyapeleka, ilionekana kwamba hana sababu zote za msingi, kwamba hakuweza kuishawishi mahakama, hakuweza kutoa sababu za msingi kuelezea mahakama kwamba sikuweza kuapia kwa sababu hizi na hizi. Kwa mahakama ikaona kwamba yale maombi ya Wakazi ambayo anaomba kwamba yaweke pembeni yale maamuzi, mahakama iliona kwamba hayana msingi wowote wa kisheria, hayana sababu zozote zile ambazo mahakama imeweza kujiridhisha. Ndio maana haya maamuzi ambayo ametoka juzi hajaweza kukubaliana nayo na imeweza kuondoa kabisa mahakamani yale maombi yake, kwa sababu imeonekana kwamba sababu ambazo amezitoa Wakazi, sababu ambazo hazina mashiko kabisa, hazijaweza kuishawishi mahakama. Lakini tutambua kwamba swala la kusikilizwa ni swala la katiba. Katiba yetu tunatambua kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, lakini pia ni principles, hizi ni kanuni ambazo zipo.
Nasema natural justice, ile haki ya asili, kwamba maamuzi, jambo lote ile ambayo yanatoka, kama hujalifanyia maamuzi au malalamiko yote yale ambayo yameletwa kwa mtu yoyote ama katika taasisi yote ambayo ina majukumu ya kusikiliza malalamiko yote, ina wajibu wa kusikiliza malalamiko kwa pande mbili, kusikiliza kwa yule ambaye amepeleka malalamiko na huyu ambaye analalamikiwa. Huo ni utaratibu upo wa kisheria. Lakini pia mahakama haiwezi kukulazimisha wewe kufuata haki yako kama ulipelekewa wito na ukuweza kuhudhuria. Mahakama yenyewe itafuata taratibu zile za kisheria ambazo zimewekwa za kupeleka wito kama mara tatu pale sehemu ambapo unaishi, ama kwa mtu yoyote, kwa mwenyekiti akupelekee, ama ikionekana pale mazingira yale ni magumu kwa kukupata, basi wako utaratibu wa kutangaza kwenye gazeti. Tumekuwa tunaona kuna wito mbalimbali ambao zinatangazwa magazetini kwamba mtu fulani, kuna shauri fulani imefunguliwa mahakamani, basi unatakiwa uhudhurie. Sasa katika ule utaratibu wa kesi ya msingi kwenye kesi ambayo tunadiscuss sasa hivi, kesi ya Baba Levo, hatua zote hizo zilifuatwa na mahakama kwamba zilitoka summons zikatangazwa, lakini wakazi hakuweza kuhudhuria. Sasa mahakama sasa haiwezi kumlazimisha wakazi, bwana, kuna haki yako hapa ya kusikilizwa, njoo tuweze kukusikiliza. Hapana. Kwa kuwa taratibu zote za kisheria zilifuatwa, basi mahakama ikatoa amri kwamba hii kesi isikilizwe kwa upande mmoja. Kwa mahakama ikaweza kumsikiliza Baba Levo mpaka maamuzi akatoka. Ndiyo, ni haki ya kikatiba kila mtu kusikilizwa, lakini pia lazima sasa unapotaka kwenda mahakama ikusikilize, lazima uende na sababu za msingi. Kama sababu za msingi hautakuwa umezitoa, hautakuwa umetoa hata vielezo vya msingi, unaona mahakama haiwezi kukuruhusu. Kwa hiyo mpaka dakika hii yale maamuzi ya awali ya upande mmoja ya milioni 100 ambazo Baba Levo alishinda, kazi kuja kumuomba radhi mbele ya public, bado yale maamuzi ni halali, bado yana nguvu kisheria, na Baba Levo pia ana haki pia ya kuweza kuendelea kukazia hukumu katika yale maamuzi ambayo ametoka, kwa sababu Wakazi alipeleka maombi yake na maombi yake amekataliwa. Lakini pia kama Wakazi hajalizika pia na hayo maamuzi madogo ambayo ametolewa, ana haki pia kukata rufaa Mahakama Kuu kwenda kuomba tena kwamba kuambia mahakama kwamba nilipeleka maombi yangu ya kuseti aside, ya kuweka kando maamuzi ya upande mmoja, lakini mahakama haijalizika kwa sababu hizi na hizi na hizi. Kwa Wakazi anaweza akakata rufaa kupeleka kwenda Mahakama Kuu kueleza, lakini kwa sababu kwenye maombi yale yale hawezi kwenda kwenye maombi kwenye kesi ya msingi, hapana. Rufaa yake itajikita kwenye maombi yake haya haya madogo ya kuomba kuseti aside. Unaona, atasema sababu zake ambazo anaona kabisa mahakama ilikosea, mahakama kuu inaweza ikamsikiliza pia ikaamuru pia aende akasikilizwa pia. Kwa hiyo bado mfano wa kisheria bado upo katika pande zote, kila mtu ana haki. Baba Levo bado anaweza akaendelea kukazia hukumu kama maamuzi yalivyotoka ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini pia Wakazi naye pia anaweza pia akaendelea pia kukata rufaa katika maamuzi haya ya madogo ambayo yametupiliwa mbali na mahakama baada ya kuona kwamba hakuna mashiko yoyote, hakuna sababu zote za msingi ambazo Wakazi amezitoa kuweza kuridhisha mahakama na kuweza kumpa haki yake ya kuweza kusikilizwa.
Tuna lipi la kujifunza kwa hili swala, kwa sababu Mheshimiwa Baba Levo ni maarufu na ni influencer wa makampuni mbalimbali ambao alikuwa anafanya nayo kazi. Athari kwa upande wa Baba Levo kutokana na hii issue ambayo alikuwa amezungumza Wakazi inaweza kuwa imekaaje?
Kwanza kitu ambacho tunatakiwa tujifunze sisi wote kwa pamoja ni kwamba unapokuwa unataka kutoa tuhuma zote ama unapokuwa unatoa madai yote yale kwa mtu fulani, lazima uwe makini sana, kwa sababu kwanza uwe unahakikisha yale madai ni ya kweli na una ushahidi kabisa kutosheleza, kwa sababu sasa hivi Watanzania wengi sasa hivi wana awareness sana ya haki zao. Ufahamu wa Tanzania kuhusiana na haki zao sasa hivi umekuwa mkubwa sana, na wanasheria pia wapo wengi ambao wanaweza wakatoa msaada ama wakamsaidia mtu fulani. Sasa unapokuwa unatoa madai yoyote yale ama unapokuwa unamtuhumu mtu yoyote, hakikisha kabisa kwamba unakuwa una ushahidi wa yale wa zile tuhuma ambazo unazitoa, kwa sababu kama tulivyoona kwenye hii swala la Wakazi, tumeona Wakazi alitoa zile tuhuma za kumtuhumu Baba Levo kwamba ameiba zile simu. Ni tuhuma, wizi ni tuhuma moja ambayo is very serious, ni tuhuma ambazo sio nzuri. Kwa unapokuwa Wakazi alipokuwa anazitoa zile, alikuwa anatakiwa awe na ushahidi wa kutoeleza kama kweli Baba Levo alifanya kile kitendo, lakini baadaye simu zikaja zikapatikana, zikaonekana kwamba Baba Levo hakuiba, labda ni begi tu pale airport zilikuwa misplaced. Unaweza ukampa mtu tuhuma, mtu mwingine wa kawaida kama mtaani huko ikaonekana tu ni maisha ya kawaida, lakini sasa kuna watu wengine ambao unaweza kuwapa tuhuma ambao ni watu maarufu, watu ambao wanafahamika na jamii, watu ambao wana majina makubwa. Kama mfano kama Baba Levo tunamjua ni mtu mwenye influence kubwa kipindi kile, alikuwa ni balozi wa makampuni mengi. Sasa unapompa tuhuma zile ambazo si za kweli, kwanza kwa njia moja kwanza unakuwa umemharibia biashara yake ambayo anaifanya kwa yale makampuni, lakini pia hata wale ambao anawafanyia kazi pia unakuwa umeshaharibia zile biashara zao, kwamba wanafanya kazi na mtu ambaye si mkweli, mtu ambaye ana tabia za wizi. Na ndio maana Baba Levo, muda mwingine Baba Levo ndio maana pia akaamua kwenda mahakamani, kwa sababu ili aweze tu pia kujisafisha pia, kwa sababu kama ingebaki vile vile rekodi ingeendelea kubaki vile vile. Sasa ndio maana Baba Levo naye akaamua kwenda mahakamani kwenda pia kujisafisha na kuweka jina lake vizuri. Tumeona maamuzi yametoka, sababu ingebaki vile vile hata hizi kampuni ambazo anaziwakilisha, influence alionayo kwenye mitandao ya kijamii ingeweza kwa njia moja au nyingine ingeweza kumwathiri. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana kwa maneno ambayo tunayatoa, kwa sababu tunaangalia ni mtu nani na nani na hadhi yake. Kuna watu wana status kubwa, kuna watu wametengeneza majina yao kwa muda mrefu sana, wametumia gharama kubwa sana kutengeneza majina yao. Sasa unapokuja unawachafua, kwa kweli mtu hawezi kukubali hivi hivi, lazima tu, kwa sababu sheria pia inampa haki mtu ya pale anapokuwa amechafuliwa kudai, kama ni uongo kudai. Ndivyo mtu atafanya, ndivyo Baba Levo kafanya hivyo hivyo. Sio Baba Levo, tumekuwa tumeona kesi mbalimbali za defamation, kesi mbalimbali za uzalishaji hata hapa hapa nchini kwetu ama hata nje ya nchi tumekuwa tunaona nchi mbalimbali tumekuwa tunaona. Kwa swala la kumtuhumu mtu, lazima umtuhumu mtu ukiwa una ushahidi wa kutosheleza, na pindi kama ikitokea yule mtu akupeleka mahakamani, basi utakuwa unaweza kujitetea kwamba nilisema hivi sababu kuna hichi na hichi, kuna ukweli, kuna kesi iko, mtu ashakutwa na hatia, kesi iko mahakamani sababu ya hivi na vitu kama hivyo. Lakini inakuwa sio vizuri kuweza kumtuhumu mtu kama tulivyoongea na kuna watu ambao wametumia gharama nyingi sana kufika mpaka pale walipotengeneza majina yao. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana pale ambapo tunatoa tuhuma zozote zile kwa mtu yote yule, sababu sheria ipo inampa nguvu. Unaweza kupelekea ukadaiwa mapesa mengi sana, unaweza kupelekea hata kama una mali watu wakashika mali zako, ama wakafungwa kifungo cha madai, ama tu ukapoteza tu muda kwenda mahakamani, mivutano nini, vitu ambavyo vinaweza vikakutoa kwenye utulivu wa kufanya mambo yako. Lazima tujifunze, ni kesi ambayo inatufundisha kuwa makini, tusiharibu majina ya watu hivi hivi tu kama tunavyozoea tu kawaida.